Kautaka.
Mtoto gani huyo?
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka. Sile utaka ukaukimbia, umeuona moto mwenyewe. Yanga kubwa sana, timu ya wananchi, rais wetu RC, viongozi wetu wote, wale waliosema kama mutoweza ni uongo. Daima mbele nyuma mwiko, Yanga ni namba 1 pote, Yanga ni dude kubwa tena kiboko yawa. Yanga ni dude kubwa eh?
Yanga ni dude?
Kubwa tena kiboko yao.
Mmempiga mtani wenu mara 5 mfululizo.
Yani na bado tunaendelea, sijui unanielewa, tunaendelea. Hii tunaonesha kwanza wao waliwahi kamata mara ngapi? Mara 4, si ndio? Wao waliwahi kukamata mara 4 wakajidai sana, sawa. Tumeonyesha kama tumefikia pale kwenye wao walifika, alafu kwenye tunaendea tena tutawapasua. Yani hawa watashtuka hata tuna yani si walisaka waambia mpaka mama achie. Yani mpaka mama atoke. Yani Manara kuambiaga. Manara kawaambia mpaka mama achie. Miaka mingapi? 10 na ngapi hiyo tuko huko. Yani hii tunafanya tu kama vile ni sebene fulani tu hivi. Alafu tena tunafurahi. Unajua mtani wako anakukimbia kimbia, mtoto anakimbia kimbia anakimbia kimbia, alafu anajileta mwenyewe. Na kwa kujileta sikia final. Na anatupatia mwenyewe kombe. Mtoto kauta, mtoto kauta, sumeutaka. Yanga bingwa, Yanga tunaendelea. Kitu cha namuomba rais wangu RC, kwa sababu unaona tumemaliza sasa hivi ligi tuko vizuri, sawa? Na tunamfunga mtani kwa sababu hata leo mimi siwezi kula leo. Mimi leo sile. Nimeshiba tu na hizi magoli.
Leo hautaenda kule kwa sababu ya ushindi huu.
Siwezi kula. Kwa sababu ya ushindi, tena ni ushindi mnono kwa sababu ni ushindi wa final, tena mtani njoo amenipatia nao. Kolo njoo amenipatia ushindi. Kolo amenipatia. Alianza kukimbia tokea tarehe 8 kuna tukimbia kimbia hivi. Tukamwambia mai wetu tutakuja. Mai wetu tutakuja. We mama rais wa nchi. Sio unanielewa? Wakati wako nafunga funga magoli hapa anatoa milioni anawapatia. Wakati wanaenda maklabu bingwa kula anatoa ndege anawapatia, iwe Yanga iwe Simba. Alafu leo wewe unajua Simba na Yanga ni nani kubwa? Ni taasisi kubwa sana. Inabeba watu. Alafu wewe sasa leo ukuja mdharau mama. Kwa kauli mama atakwambia, anakwambia fikisha timu yako pale nani pale uwanjani. Alafu wewe pingi. Wangepinga wangekula fimbo wote. Na hii fimbo ya magoli ingekuwa ndogo. Fimbo kila mtu anapeleka pale nani? Inaitwa Centro. Kula fimbo, kula fimbo, kula fimbo kuanzia kwa Mangungu kushuka mpaka kwa Mtale. Wote fimbo. Wasingeleta timu hapa.
Leo nampongeza nyota wako yupi ambaye ameupiga mwingi na ameupendezesha ubingwa wenu ambao mnaupata mbele ya mtani
Mimi wachezaji wangu wote nawapatia pongera. Wachezaji wangu wote pongezi kwao, kuanzia benchi la ufundi, kuanzia viongozi wangu, kuanzia mashabiki, yani napongeza kila mtu. Pia napongeza pia Baraka Mpenja, Mpenja TV kwa sababu imetembea sana. Na unajua hii ushindi pia ya Young Africans inatakiwa pia nyinyi nguo mnapata hata zawadi kidogo Mpenja TV, kwa sababu Mpenja TV mmefanya amsha amsha sana za hizi TV online ziwe nyingi na ziwe zinafuatiliwa leo. Kila watu wanakuwa landa loko, unajua landa loko, fuata mgongo wake. Fuata mgongo wa Mpenja TV. So hongera sana. Na hongera kwa watu wote. Yanga bingwa, hatuna cha kusema. Makolo waende wakalale tu, makolo wajifunze, makolo watengeneze timu, makolo watoe pesa kwenye timu zao, wasiwadanganye kuwaletea watu wenye hawaeleweke. Hersi akitoka analeta watu na msimu wasubirie, kwa sababu rais ametoka wapi? Washington. Rais alikuwa USA. Rais wa Yanga alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Sasa usubiri watu wataleta kule kwenye kuangalia kombe gani? Klabu bingwa la dunia. Sasa wewe subiri mao itatoka kule. Siku moja mtaona hapa hivi, mtaona hata mchezaji mwa mnaamini Hersi anamleta hapa ndani ya Yanga Africa.
kwenye hili dirisha kubwa.
Kwenye dirisha kubwa kwanza, yani amini kwanza vile niko nakwambia sasa hivi. Yani mimi nakutobolea cha ndani. Yani kwenye dirisha kubwa hii amini kama kuna watu wenye wanakuja, kuna mawe, kuna vyuma. Kuna mtu alinidokezea akaniambia Manzaka, siongee tu lakini kuna mawe. Yani wale wa jamaa wajipange. Kama walisema wanaendelea kutengeneza timu, Ile kutengeneza kwao timu na tunawapiga leo tunachukua ubingwa. Wao wataendelea na kutengeneza, sisi tutaendelea na kufanya timu yetu ipate kuwa tishio ya ndani ya Afrika. Yanga lazima ikuwe tishio ndani ya Afrika. Yanga lazima ikue. Niliwahi kuambia tena nikamwambia hii Yanga hii itakuwa kama soko la kuuza wachezaji. Soko la kuuza wachezaji ndani ya Afrika. Mayele ameenda. Sawa? Mayele ameenda. Mayele ameenda wapi kule? Pyramids. Mayele anafanya vizuri Pyramids. Aziz Ki inshallah Mungu amsaidie. Njoo leo unakutana na watu kama akina Manchester City. Unasikia mpaka harufu ya ule striker Manchester City anaitwa nani? Ule wa kama albino hivi. Unaona? Unaona watu wenye Aziz Ki unasikia harufu yao. Lakini wewe unabakia bakia hapo unaenda nasikia sikia maarufu ya watu sijui Kengolji ken nini ken nini. Si hatuko hivyo. Mtu akitoka Yanga anapanda. Anapanda anaenda. Na Diarra anaweza toka hapa naye anaenda mbali. Yaani Yanga itakuwa kama soko ya wachezaji.
Bana, tunaondokaje sasa? Tumalize na somo.
Kwa kuondoka mimi nawaambia tu Yanga ni dude kubwa. Nawashukuru sana Baraka Mpenja. Daima mbele nyuma mwiko, Yanga ni namba 1 kote. Yanga ni dude kubwa tena kibo. Alikamwe semaji la Yanga Jimmy Manzaka muturuje daima mbele. Jimmy Manzaka Yanga, I love you.